Mimi Rigathi Gachagua niko tayari kuendelea kumsaidia rais, tufanye kazi, tusaidie Wakenya, tushughulikie maendeleo, lakini hatutaki mambo ya kukosea sisi heshima, mambo ya kutudharau, mambo ya kutuangaisha, mambo ya kutupangia njama. Sisi tumesema tena, tulifanya makosa kubwa sana, na mimi nikatubu kwa niaba yenu kupiga mtoto wetu Rais Uhuru Kenyatta. Na watu ya mlima wameamua hakuna siku ingine tena watadanganywa kupiga mtoto wao. Tumekubaliana? Mtakubali tena kutumiwa? Nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Nĩ twaconokire mũno, ona inyuĩ mũgĩconoka nĩ kũhũra mwana witũ, na tugĩte tũtikahũra mũtongoria witũ rĩngĩ. Nĩ andũ aigana marauga tũtikahũra mũtongoria witũ, tũtikahũra mũtongoria witũ? Harambee! Harambee! Hau nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ. Ndĩyũmie, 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 ndĩyũmie. Niĩ ndĩ hau na ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Matuonete ũtukũ, matuonete ũtukũ, na ũrĩa andũ marenda okorwo andũ nĩ marenda gũtũgeria. Sisi ni wangwana, tulipeana kura yetu kwa mapenzi na hatukuandikania chochote na Rais William Ruto, ila sisi tunauliza yeye atupatie heshima, si ndio? Hata kama hakuna maendeleo tupatiwe nini? Hata kama hakuna barabara tupatiwe nini? Hata kama hakuna maji tupatiwe nini? Hiyo tu ndio tunauliza rais wetu na wale wandani wako. Watu ya Mlima Kenya walikupatia kura ukakuwa rais wa Kenya. Usifike pale usahau, ujue ni sisi tuliamka mapema tukakusaidia ukiwa na shida mingi sana. Kwa hivyo hiyo madharau tunaoneshwa na watu yako, tafadhali rais, waambie wakomeshe. Na sisi watu ya hii mlima ni watu werevu, katiguo, sisi ni watu werevu, si ndio? Ithuĩ tuthomaga.